Amemtetea, Mungu amempigania. Kila mmoja kwa namna yake apaze sauti mbele za Mungu wetu aliye hai. Na tuombe. Baba yetu na Mungu wetu, Baba uishiye milele, Mungu mwenye nguvu, Mungu unayeishi, Mungu uliyekuwako, Mungu uliyepo hata sasa. Wewe ni Mungu, wewe ni Mungu mkuu, haufananishwi na kitu chochote. Wewe ni Mungu unayetupenda, wewe ni Mungu unayetupendelea, wewe ni Mungu unayetuwazia mema, wewe ni Mungu uliyeyatoa maisha yako pale Kalvari. Wewe ni Mungu ambaye kila kitu kiko mikononi mwako. Uweza, nguvu, utukufu, mamlaka, vyote vina wewe Bwana. Tunalibariki jina lako Mesia, tukisema asante Jehova, tukisema asante Jehova ile, tukisema asante Jehova Shama, tukisema asante Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo. Asante kwa matendo yako makuu ambayo unayatenda kila itwapo leo maishani mwetu. Tumekuona Bwana, tumekuona Mwokozi, tumekuona Jemedari, umetutetea kwa mengi, umetupigania kwa mengi, umetulinda, na asubuhi ya leo umetupa neema, tumeweza kufika hemani mwako. Yesu, tunakushukuru, tunasema asante Bwana. Tulivu ndani ya mioyo yetu. Yesu mwana wa Mungu, ushukuriwe Bwana, ushukuriwe kwa uzuri wako, ushukuriwe kwa utakatifu wako. Mungu mwenye uweza, asante Mwokozi Yesu rafiki mwema. Tunashuka miguuni pako Yesu asubuhi ya leo, tunashuka asubuhi Baba wa mbinguni miguuni pako asubuhi ya leo. Mungu naomba uturehemu, rehemu kanisa lako Bwana, rehemu kanisa lako Mungu, tuko mbele zako Mungu. Haiyamkini kwa namna moja ama nyingine tumekuwa vyanzo vya matatizo ndani ya familia, ndani ya majirani, ndani ya jamii zinazotuzunguka. Yesu mwana wa Mungu, naomba uturehemu, naomba uturehemu. Tuko mbele zako Mungu asubuhi ya leo, tunatubu madhabahuni pako Mungu, tukiomba rehema. Turehemu Bwana, rehemu kanisa lako Mungu, rehemu watoto wako Bwana. Yesu mwana wa Mungu, wewe uliyejaa rehema na msamaha, turehemu, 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 tusafishe kwa damu ya mwana kondoo, tusafishe kwa damu ya mwana kondoo, tusafishe kwa damu ya mwana kondoo. Takasa mawazo yetu, takasa mawazo yetu, takasa mawazo yetu, takasa mawazo yetu. Mungu, wewe ni mwema, wewe ni mwaminifu, wewe ni mwema, wewe ni mwaminifu. Asante Mwokozi kwa kuwa umejaa rehema na msamaha. Kwa jina la Yesu ninakwenda kinyume kuvunja na kuharibu, kung'oa na kusambaratisha mamlaka zote za adui kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Yesu, tawala fikra zetu, tawala mawazo yetu, tawala nafsi zetu, tawala moyo wetu, kila mmoja Bwana, naomba akatawaliwe na wewe. Ninakushukuru Mungu mwenye nguvu, ninakushukuru Mungu unayeishi, ninakushukuru Mungu pamoja nasi, nikiamini Bwana uko mahali hapa, nikiamini Bwana utasema nasi, nikiamini Bwana utatusaidia na utatusaidia na kutuwezesha kuiona ibada ya leo. Baba, ni ibada ya tofauti. Ninakushukuru Mungu nikisema asante kwa yote, kwa Yesu Kristo Bwana aliye. Ni muda mwingine mzuri tunaokwenda kumsifu Mungu wetu. Kama hakuna sababu ya kukaa, naomba uinuke twende tukamsifu Mungu wetu aliye hai, Mungu anayetupenda, anayetujali. Haleluya, amina. Karibuni mlezi.
Mungu ni Pendo kutoka ni namba 282 kwenye vitabu vyetu vya wokovu. Kama una kitabu hicho kwenye simu, basi tuende kumwimbia Bwana.
Kuwaje? Hebu mrudishie Mungu utukufu, mwambie Yesu asante kwa kutupenda, asante kwa kuniokoa, asante kwa kunitunza. Haleluya. Mungu ni pendo, wapenda watu, na sisi hatuna budi kumpenda Yesu. Amen. Hatuna budi kumpenda Yesu. Amina. Hatuna budi kumpenda. Amen. Amen. Piga makofi ya Yesu. Alafu nisikie vigelegele kwa Mfalme Yesu. Haleluya. Yeah.
Tunakwenda kupata huduma kupitia waimbaji. Niwakaribishe kwaya Tumaini. Karibuni watoto wetu wazuri. Wanapopita hapa mbele madhabahuni pa Bwana, tupige makofi kwa ajili yao. Makofi kwa ajili ya Mungu aliye hai. Amina. Karibuni sana watoto wazuri. Baada
Yona alitumwa Yona aende Ninawi. Yona. Naye Yona kakimbilia kwenda Tarshishi kujificha. Naye Yona kakimbilia kwenda Tarshishi kujificha. Yona alitumwa Yona.
Banyukwa, nimetokea Kigoma. Karibuni Kigoma. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa majina ninaitwa Susana Clemens Mboga, natoka Kitunda. Karibuni sana, Mungu awabariki.
Haleluya. Naomba niwasalimu kupitia Warumi 1:16 panasema, sionei haya Injili kwa sababu ni uwezo wa Mungu uletao wokovu kwa kila aaminiye, kwa Myahudi kwanza na kwa Myunani pia. Amen. Kwa hiyo tusionee haya Injili na waasi.
Amina.
Haya, majina yangu ni David Dickson, ni kijana wa hapa hapa, nilitoka nipo Uyui kazi, namshukuru Mungu niko mahali hapa tena. Mungu awabariki.
Amina. Mame, nitahesabu kama kawaida yetu na kisha tutawakaribisha wageni. Ukiwa karibu naye mshike mkono. 1, na Mungu awabariki. Amina. Amina. Mshike mkono mgeni wewe uliye karibu naye. Amina. Bwana Yesu, sikiliza shukrani na mahitaji. Ninao watu wawili ambao wanahitaji kumshukuru Mungu. Mtu wa kwanza ni Mama Jonasi, karibu, naomba ufike hapa mbele. Na mtu wa pili ni Mama Ruswaga. Karibuni mtoe shukrani zenu mbele za Mungu wetu aliye hai. Karibuni sana. Mama Ruswaga, karibu mbele moja kwa moja.
Kwanza kabisa namshukuru Mungu aliyemwokoa Jonasi. Kabla kijana wangu aliyekuja kuokoka Jumapili iliyopita waliokuwepo, yule ni kijana wangu Stefano. Bwana apewe sifa. Ni kaka yake na Jonasi.
Amin.
Kabla yake, kama nilivyokuwa naomba maombi ili aokoke, alienda kanywa pombe akatusumbua kuanzia jioni mpaka saa 6 usiku. Ilivyofika saa 6 nikawa nimechoka, katulia, nikaenda ndani nikawa nimelala. Ghafla nikasikia kelele, Jonas anapiga kelele. Wapendwa, nilivyoingia kule chumbani sikuamini nilichokiona kwa macho yangu. Nikakuta mwanangu ameenea damu, shuka zote damu mpaka ukutani. Nikamuuliza umefanyaje? Akasema amenipiga kichwani. Basi nilichokifanya nikaona siwezi sasa, huyu amelewa hawezi kabisa, ana amechachamaa mule ndani na hakuna mwanaume. Nikatoka nje nikawaamsha majirani nyumba mbili, wakawa wamekuja wakamhoji Jonas, akasema amenipiga. Yeye akasema hapana, huyu ni mgonjwa amejigonga. Basi wakachukua jukumu kwa mama wampeleke polisi. Nikasema mimi polisi sioni kama kuna dawa ya kumtibu huyu. Nikaendelea kumuomba Mungu, na yeye mwenyewe akakiri kwamba kweli nimempiga. Lakini nifupishe kwamba wiki hiyo akaja mzee wa kanisa Ilidadi kututembelea. Basi akawa amemuona na kijana wangu akawa amefika Stefano. Akamwambia mimi najutia hii pombe ambayo imenitesa mpaka maisha yangu yameharibika, namtesa mama na mdogo wangu mpaka nimetaka kumuua na nahitaji kuokoka. Basi pale pale akamwambia Jumapili uje kanisani. Kesho yake nashukuru Mungu akawa amefika, akawa ametubu, ikawa shangwe. Lakini wapendwa, nilichokiona jioni ya Jumapili, nikasubiri mchana kutwa sikumuona. Saa 2 usiku akawa amekuja amelewa tena. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kifupi, naomba msichoke, muendelee kumuombea. Leo nimemwambia twende, akasema mimi nitaenda kesho kwa vijana. Vijana muisikie hii kauli, naomba munisaidie wa vijana wenzangu, kijana mwenzenu muje mumtembelee, mumsaidie katika maandiko. Bwana Yesu asifiwe. Yule ni mtu aliyekuwa amefika mbali mpaka anatamani kufa. Nifupishe kwa hayo. Namshukuru Mungu, Jonas anaendelea vizuri. Mungu awabariki.
Amin.
Mtoto wangu wa kwanza alifunga ndoa na mama yake, baadaye wakawa wametengana. Kwa hiyo baba yake yuko Dar es Salaam, chenyewe kipo kwangu, mara kwa mama yake, kwangu kwa mama yake. Jumatatu kikawa kimekuja asubuhi sana, kinatetemeka kwamba kimeona mtu amelazwa uvunguni alafu amekufa. Pia kikasema kwamba huyo mtu akamfuata na visu viwili, akawa anamkimbiza anataka kumuua na yeye baada ya kumuua mama yake. Kwa hiyo mimi sikuelewa, nikajua kwamba labda amekumbwa na mapepo. Nikaendelea kumwombea, nikamleta hapa kwa waombaji, tumeomba mpaka usiku saa 3 tukarudi nyumbani. Saa 5 tukapigiwa simu na mtendaji kwamba kwenye nyumba ya mkamwana wako amenyongwa. Ikabidi kupiga simu polisi, kwenda kweli kukuta mamake na mtoto huyo amenyongwa. Kwa hiyo tukawa kwenye misukosuko ya mazishi, tumemaliza.
Tumekaa siku mbili tatu tena tukapigiwa simu kwamba kakake na mume wangu tena amefariki Urambo. Kwa hiyo tukawa tena tumeelekea Urambo, tumerudi. Ninamshukuru Mungu sana kwa ajili ya mama mchungaji Shija, mchungaji Ngusa, wamekuwa pamoja na mimi sana, na wale wote ambao waliomba kwa niaba yangu, Mungu awabariki. Mnapoomba kwamba Mungu atufariji, awafariji wafiwa, wenye dhiki mbalimbali, Mungu anapita kwa kila mmoja kwa jinsi ambavyo umeomba. Ninawashukuru sana kanisa, ninawashukuru mama mchungaji kwa masomo uliyokuwa ukinipa. Ninakushukuru, yameniinua. Ninashukuru kwa semina ambayo tumeimaliza juzi. Ilikuwa ni semina ya tofauti, imeniinua kiwango fulani. Nimemwona Mungu. Kwa hiyo nimeona ni afadhali leo nimshukuru Mungu mbele yenu kwa yote ambayo Mungu ameyatenda kwenye familia yangu. Jina la Bwana libarikiwe. Mungu awabariki.
Amina.
Kanisa ni ujenzi wetu wa kanisa. Naomba tuliweke mbele za Mungu, na nitangulie tu kulisema hata kama nitalisema baadaye kwamba tuombe Mungu. Na leo baada ya ibada hii tutakuwa na kikao cha kanisa zima kwa ajili ya mipango ya ujenzi wetu. Kwa hiyo niwaombe wote baada ya ibada tusiondoke, ili tuweke vizuri mipango yetu ya ujenzi, lakini tuliweke mbele za Mungu pia kuanzia sasa hivi ujenzi wa kanisa letu, na mengine utaomba kwa ajili ya wewe, una mahitaji binafsi, ndugu, familia, tuwakumbuke wote kwa maombi ya leo, ibada hii ya leo. Lakini tukumbuke kuombea ibada yetu. Mkumbuke ni ibada ambayo iko kwenye mitandao ya kijamii, kwa hiyo ni watu wengi wanatuangalia, wataokoka, watabarikiwa, watafanikiwa kupitia ibada yetu. Mungu awabariki sana.
Yeye ana majibu yote ya maswali unayo moyoni mwako. Asubuhi ya leo inawezekana umekuja na changamoto ya maswali. Yeye anajibu kwa moto. Yeye anajibu. Yeye anaponya. Inawezekana kuna ugonjwa, changamoto yoyote ile, Mungu anaweza, usikate tamaa.
Mungu wetu asifiwe sana. Tumshangilie Mungu wetu kwa kuwa anajibu maombi tena kwa moto. Mungu wetu anajibu maombi kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa moto. Vigelegele kanisa la Kristo. Hakuna Mungu kama Mungu wetu. Haleluya. Wakati huu sasa ni wakati tunapokwenda kumtolea Mungu wetu matoleo. Bwana Yesu asifiwe. Naomba uandae sadaka yako. Tutakwenda kumtolea sadaka ya shukrani na vikumi kwa wakati mmoja, na baada ya hapo tutatoa sadaka ya ujenzi. Bwana Yesu asifiwe. Tutakapotoa sadaka na vikumi, kwaya Sayuni watakuwa wakituimbia wimbo mmoja, na wakati tutakapokuwa tukitoa sadaka ya ujenzi, kwaya ya vijana vivyo hivyo nao watatupa wimbo mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Kwaya Sayuni, karibuni na Mungu awabariki.
Yesu ni mwanzilishi wa Injili, Injili, Injili. Alishuka kulihubiri neno, wanadamu wapate okolewa. Alishuka kulihubiri neno, wanadamu wapate okolewa.
Wa kanisa shukrani, uombee matoleo, na baada ya praise mjipange tayari kwa ajili ya kuimba wimbo wa kuabudu, na mtumishi wa Mungu mchungaji wetu Ngusa ataomba kwa ajili ya mtumishi wa Mungu na kumleta madhabahuni. Amina. Karibu.
Mikono yake kwa kupenda kutoa sehemu ya kile ambacho umembariki. Baraka zako Bwana zikatembee katika kazi ya kila mmoja, katika mashamba, katika mifugo na hata katika mitaji yetu. E Mungu mwenye nguvu na uweza, sadaka hii tunaiweka wakfu mbele zako, ikafanye kazi yako sawasawa na maelekezo yako, ni katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu, amen.